Anayetumia laini yako ya simu.
Ndiyo.
Sasa tumezungumzia wajibu wa msingi wa kuhakikisha usajili wenye taarifa sahihi.
Mm. Ndiyo.
Lakini vizuri pia kwa wewe mwananchi kutambua ya kwamba una wajibu pia wa kuhakikisha hiyo laini uliyoisajili unaitumia mwenyewe, lakini simu unayoitumia, unapopoteza simu au laini ya simu, ni muhimu sana ukatoa taarifa haraka kituo cha polisi kilicho karibu, na hili ni hitaji la kisheria, lakini pia ni kwa faida yako mwenyewe.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm.
Unajua mawasiliano haya, na nikupa mfano tu, kwa mwezi wa 4, wa 5 na wa 6 mwaka jana, zilipigwa simu hizi kwa muda wa dakika bilioni 16 dakika, lakini zilitumwa meseji bilioni 25. Sasa swala linakuja, hizi meseji wanaongea nini?
Mm.
Lakini hii simu wanaongea nini? Sasa wakati mwingine unaweza ukapoteza simu au line ya simu na ikatumika kwenye vitendo vingine vikiwepo vya kihalifu.
Ndiyo.
Mfano, tuko pamoja hapa, si ndio?
Ndiyo.
Na mwenzetu mmoja anapigiwa simu.
Mm.
Unauliza, bwana, umepigiwa simu na nani? Anakuambia kuna jamaa kanipigia, lakini kasema niende mara moja pale tukutane stendi.
Mm. Ndiyo.
Baada ya muda napata taarifa, bwana jamaa, kuna mtu kaokotwa stendi pale.
Ndiyo.
Sasa na polisi watafanya uchunguzi, na miongoni mwa taarifa watu wataulizana alipokea simu fulani na alipoenda huko hatukujua kilichoendelea, alipigiwa na nani hatujui.
Mm. Mhm. Hatukujua kilichoendelea. Mm.
Sasa kama nilivyosema, kupitia mitandao huku mamlaka ya mawasiliano pia imewezesha uwepo wa nyenzo mahususi za kiusalama zinazowezesha mtu anapofanya mtumiaji wa simu pia aache alama.
Ndiyo. Mm.
Sasa uchunguzi unaenda kufanyika na inaonekana ni laini ya kwako au ni simu ya kwako, kwa sababu na simu na yenyewe ina utambulisho ambao utambulisho ule unaweza ukaangaliwa.
Ndiyo. Mm.
Sasa ni kweli inawezekana hujashiriki wewe, lakini ulipoteza line ya simu na ni line yako imetumika, au simu yako unaoitumia siku zote imetumika.
Ndiyo. Mm. Mm.
Unaweza ukaingia kwenye matatizo yasiyo ya lazima na ukaingia kwenye na wakati mwingine kuna kesi zingine uchunguzi wake unachukua muda mrefu, ukaingia kwenye usumbufu usio na lazima. Lakini pia ni wajibu wa kisheria. Kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, unapopoteza line au simu yako unapaswa kuripoti kituo cha polisi ndani ya siku 7.
Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Na usipofanya hivyo pia unastahili adhabu kwa mujibu wa sheria ile. Na imewekwa adhabu ya faini, ukitiwa hatiani faini ya kati ya 300,000 mpaka 500,000 au jela mpaka miezi 6 kwa makosa haya. Sasa ni muhimu tunavyoendelea kutumia mawasiliano wakati wote pia tukawa alert kwenye kuhakikisha mawasiliano tunayofanya yanalinda haki yangu, lakini yanalinda pia haki ya mtu mwingine. Kwenye mawasiliano huko pia tunatawaliwa kwa mujibu wa sheria.
Ndiyo.
Nimezungumza sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010, lakini pia sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015.
Mm.
Chochote kinachofanyika kwenye mawasiliano huko hakikisha ni kwa mujibu wa sheria. Usitumie mawasiliano kutoa taarifa za chuki, taarifa za uchochezi, taarifa za uongo au matendo mengine yote ya kihalifu yanayofanana na hayo. Wewe uliyesajili line utawajibika kwa mujibu wa sheria. Sasa tunapoelekea tarehe 20, na katika hizi line tunasema milioni 48.6, na ya kwako unayoitumia ni mojawapo.
Mm. Mm. Ndiyo.
Na katika line hizi zipo zinazotumika kwenye masuala ya uhalifu. Sasa ni vizuri mwananchi ukaona lengo kubwa mahususi la kuhakikisha sekta ya mawasiliano hapa nchini inakuwa salama, mawasiliano yanayoweza yakakuletea utapeli wa mwananchi, yakakupotezea mali, wakati mwingine uhai wa watu kupitia mawasiliano ya simu. Basi tuhakikishe kama nchi, basi eneo hili liwe salama, na inaanza na wewe kwa kutekeleza wajibu wako, kuhakikisha unaendelea kutumia laini yako, Lakini ili uendelee kutumia laini yako ni lazima usajili na uhakikishe basi kabla ya tarehe 20 umefanya usajili. Itakapofika tarehe 20 mwezi wa kwanza, Jumatatu ijayo saa 6 usiku, basi laini zote hizo zitatolewa kwenye mfumo. Na tunaposema sasa tuna milioni 48.6, yawezekana za ukweli labda ni milioni 30, yawezekana au ikawa milioni 40, yawezekana.
Mm.
Lakini zibaki basi zile zilizohakikiwa zinazoweza kutuonesha, kututhibitishia usahihi wa taarifa na mwisho wa siku usalama wa huduma. Mpaka tarehe 12 mwezi huu
Ndio.
tayari zilikuwa zimesajiliwa laini milioni 26.1 kwenye mfumo huu ambao ni asilimia 53.8 ya laini zote.
Mm. Zote.
Sasa tunapofika tarehe 20 basi tutakapotaja namba na ya kwako iwe mojawapo. Lakini wote kwa ujumla wetu basi kuanzia tarehe 21 tuanze ku experience hali mpya kwenye mawasiliano ambayo imetutoa kwenye hatua moja lakini kwenda kwenye hatua mbele ya usalama zaidi.
Sawa, sasa endapo ikatokea mwananchi amekwisha kusajili laini ya simu kwa njia ya alama za vidole, alafu akapoteza laini yake na anapotaka kwenda kuihuisha ama kuirenew laini yake, taratibu utakuwaje baada ya hapo?
Usajili wa laini za simu ni endelevu. Hata baada ya tarehe 20 usajili wa laini unaendelea.
Mm.
Sasa wewe ambaye utafungiwa tarehe 20, tarehe 21, unajua kuna wengine inawezekana wanasubiri kuona kufungwa kuna kuweje.
Ndiyo, amkia maeneo.
Utafungiwa tarehe 20. Tarehe 21 nenda kafanya usajili.
Ndiyo. Mm.
Na utawakuta wahudumu, nenda na namba yako ya kitambulisho cha taifa kafanya usajili. Tarehe 25 ukafanya usajili pia. Utahuisha ile laini yako na utaendelea na mawasiliano.
Na mawasiliano.
Lakini ni vizuri kuzingatia pia kwamba unapotumia line usipotumia line ya simu siku 90, line hiyo kampuni inaruhusiwa kumpa mtu mwingine.
Mm.
Kwa hiyo ikizidi siku 90 inawezekana line isiwe ya kwako.
Mm.
Unaweza ukaikuta lakini inawezekana isiwe ya kwako.
Ya kwako.
Lakini ndani ya siku 90 utaenda kuisha hiyo line, sajili kwa namba ya kitambulisho cha taifa na itaendelea kutumika. Lakini mkoa wa Songwe tuna baraka ya kuwa eneo la mpakani.
Ndiyo.
Kwa wale wasio wa Tanzania wanaotaka kutumia mtandao wa Tanzania, wapo makundi.
Mm. Ndiyo.
Ukitoa wale wanadiplomasia wa balozini wale ambao wao wana utaratibu tofauti, lakini mgeni wa kawaida, kwa huyu mgeni ambaye yuko hapa nchini chini ya miezi 6, chini ya miezi 6, huyu anatumia passport yake kufanya usajili.
Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Sio namba ya kitambulisho cha taifa, anatumia passport.
Passport yake.
Lakini kwa mgeni wa muda mrefu, maanake huyu mgeni amekuja nchini lakini atakaa zaidi ya miezi 6, huyu anapaswa aende ofisi ya NIDA iliyo karibu akafanye usajili, apate kitambulisho cha taifa.
Mm.
Kinaitwa kitambulisho cha mgeni mkaazi. NIDA wanatoa.
Ndiyo.
Kwa aende apate namba ya kitambulisho cha taifa, ndicho atakachosajilia laini yake ya simu.
Katika uelewa wa kawaida tunatambua kwamba kuna kitambulisho cha Mzanzibari mkazi na kitambulisho cha taifa kwa upande wa NIDA. Je, kitambulisho cha NIDA kitaathiri kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ama vyote vinaweza vikafanya kazi moja?
Kwa sasa usajili huu tunatumia tu namba ya kitambulisho cha taifa. Kwa hiyo ili usajili, nenda na namba ya kitambulisho cha taifa kafanye usajili.
Ndiyo.
Na kupitia usajili, namba ile ya kitambulisho cha taifa, baadaye utahakikiwa kwa alama za vidole.
Ndiyo.
Lakini yamekuwa yakiulizwa mara nyingi huku kwamba
Mm.
labda mtu ana changamoto ya vidole atasajiliwa vipi?
Mm, mm. Nikimaanisha kwa wale makundi maalum.
Maalum.
Mm.
Ni vizuri pia kuwafahamisha wananchi kwamba usajili huu haumwachi mtu yoyote nyuma.
Ndiyo.
Wewe nenda kafanya usajili,
Mm.
na kwa kuwa ulifanya usajili labda ulifanya usajili NIDA, Na kule NIDA waliona changamoto, labda vidole havipo, si ndio?
Ndio.
Zile taarifa vile vile ziko kwenye mfumo. Kwa ukienda kufanya usajili wala utaulizwa vidole, wewe utaulizwa maswali, vitu vingine kabisa. Utafanya, utakamilisha usajili. Lakini wewe ambaye ulifanya usajili NIDA, vidole vikakubali, lakini ukaenda huku kusajili vidole vimesumbua.
Ndio. Mm.
Wakati mwingine inawezekana kifaa, lakini wakati mwingine inawezekana kidole. Ndio maana wakati mwingine unaambiwa osha, ujipukute na kadhalika.
Mm.
Lakini ikishindikana kabisa, nenda ofisi ya NIDA iliyo karibu.
Mm. Ndio.
NIDA wakathibitishe kama kweli vidole vimekuanguka.
Mm.
Kuna changamoto hii hasa huwa inatokea kwa wazee walioshiba umri, lakini wakati mwingine kuna watu wanaofanya kazi ngumu sana za mawe mawe hivi.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa NIDA watathibitisha kama kweli alama za vidole hazisomi, update zile taarifa, na wakisha update huko NIDA, wewe ukienda kufanya usajili kwa mtoa huduma hautaulizwa tena vidole, utaulizwa vitu vingine, utakamilisha usajili wako.
Ndio. Usajili.